Kwa jina anaitwa Farida Sebastian Masalu, ni campus manager katika chuo chetu cha utalii, campus yetu ya Temeke. Niko hapa leo hii kama mgeni rasmi kwenye mahafali ya Doris Primary and Nursery School. Na nimefurahi sana kuja kujumuika na jumuiya ya wafanyakazi, wakurugenzi, wanafunzi, wahitimu pamoja na wazazi kutoka Doris Primary School. Sasa wahitimu wetu wanaenda kuhitimu leo, na sisi, mimi kama mdau wa utalii na kama pia kiongozi mmojawapo katika sekta ya utalii, tunatamani kuona vijana wakisaidia katika kuendelea kuboresha huduma katika sekta yetu ya utalii, lakini sio sekta ya utalii tu peke yake, lakini pia tunatamani kuona huduma zikiboreka katika sekta mbalimbali katika taifa letu. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona tunapata wahitimu bora, kwa sababu tunaamini wahitimu hawa baadaye wanakuja kuwa watoa huduma. Sasa tusipokuwa na wahitimu bora, baadaye pia tunakuwa na changamoto katika utoaji wa huduma. Kwa wahitimu wa Doris Primary School wamepikwa vizuri na wameiva, na tunaamini hata baadaye wanapokuja kuingia katika sekta mbalimbali basi watafanya kazi kwa weledi, lakini pia wana ujuzi stahiki ambao wamepata msingi mzuri kutoka katika hii shule ya Doris Primary School. Kwa hiyo ni waase tu wazazi na walezi waendelee kuleta wanafunzi wao katika shule ya Doris, lakini pia tuendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye hivi karibuni alizindua filamu ya Tanzania The Royal Tour ambayo tumeshuhudia wimbi kubwa la watalii wakija nchini. Sasa sisi kama Watanzania pia tuna deni la kuona kwamba tuendelea kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo ni waase Watanzania wote kushiriki vyema katika shughuli mbalimbali za utalii, lakini pia kwa kuzingatia maadili katika kazi na shughuli wanazozifanya, ili pia tuendelee kuwavuta wageni wengi kuja nchini kwetu. Kama tulivyoshuhudia hapa kwa wahitimu wetu, wanafundishwa masomo mbalimbali ikiwemo masomo ya lugha pamoja na masomo ya teknolojia ya habari au TEHAMA. Masomo haya ni muhimu sana. Utalii umeendelea kukua na tunasema tuna mazao mbalimbali ya utalii. Kwa hata lugha pia ni mojawapo katika utalii wa kiutamaduni, kwa sababu lugha pia inatuwakilisha sisi na utamaduni wetu. Kwa hiyo ni vizuri pia kufahamu masomo ya lugha kwa sababu yana mchango pia katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii. Lakini pia masuala mazima ya TEHAMA. Kama tunavyojua sasa hivi teknolojia inakuwa kwa kasi. Sasa teknolojia inapokuwa kwa kasi, lazima na sisi tusibaki nyuma, tuendane na ile teknolojia. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi inatumika sana katika kuendelea kutangaza vivutio tulivyonavyo, lakini pia kuendelea kualika wadau mbalimbali kuja nchini kwetu.
Kwa majina naitwa Simon Sylvester Mapela, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Doris. Shule ya msingi Doris ilianza mwaka 2011, ilipata usajili rasmi kwa madarasa ya awali pamoja na shule ya msingi. Na leo tunafanya mahafali haya, ni mahafali ya 12 kwa watoto wa shule ya awali na ni mahafali ya 8 kwa darasa la 7, ambako tuna wahitimu 119 kwa nasari na tuna wahitimu 70 kwa darasa la 7. Kwa hiyo ni shule ambayo ina miaka sasa 12 katika mlolongo wa kitaaluma. Lakini vile vile tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali katika shule yetu, ikiwemo swala la kitaaluma, lakini ikiwemo vile vile swala la kuibua vipaji kwa watoto katika nyanja mbalimbali. Na maana katika pande za sanaa, katika swala la muziki, katika vipaji vya watoto ambavyo wanavyo tunajaribu kuviibua na kuwasaidia ili wanakokwenda wakaweze kuvitumia vipaji vyao. Kwa hiyo ni shule ambayo ina sekta tofauti tofauti katika upande wa taaluma na kutoka upande wa kijamii. Najivunia kwanza kuwa na watoto ambao wamehitimu leo, ni vijana ni wengi, lakini vile vile ni vijana ambao wako makini, lakini vile vile najivunia uwepo wa mwakilishi wa waziri wa maliasili na utalii ambaye alikuwa ni mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo, lakini kamtuma mwakilishi, amefika na tunaendelea na sherehe yetu vizuri. Kwa hiyo najivunia kukubali kuja kwetu sisi kama shule ya Doris na kututhamini kuweza kutuma mwakilishi na kufika kwenye mahafali yetu. Tuna wakurugenzi mahiri ambao Thamini sana wafanyakazi wao, lakini vile vile ni mpangilio ambao tumeweka katika usimamizi wa taaluma na nidhamu. Tumeweka usimamizi katika taaluma kwa maana kwamba tuna kamati mbalimbali zinasimamia taaluma kama kamati ya udhibiti bora wa ndani, kamati ya taaluma yenyewe, lakini vile vile pamoja na viongozi wa taaluma ambao wana uwezo wa kusimamia. Lakini vile vile siri nyingine ni umoja. Umoja ambao tunao sisi na thamani ya kila mmoja wetu ambao uongozi unathamini. Sisi tunathamini kila mmoja wetu kwa kazi anayoifanya, tunaithamini sana. Kwa hiyo kama viongozi vile vile mimi najivunia kwa hilo, na ndio siri ya mafanikio yetu sisi. Umoja na ushirikiano.
Unatoa wito gani wazazi?
Kwa wazazi natoa wito tu kwamba waendelee kutuamini Doris, waendelee kuleta watoto Doris. Ni shule ambayo inafanya vizuri kitaaluma, ni shule ambayo inasimamia watoto kinidhamu, ni shule ambayo inalea watoto kimaadili katika masuala ya kiroho. Na wao ni watoa wito kwa wazazi waendelee kuandikisha watoto wao katika shule ya Doris kwa ajili ya mwakani, kwa madarasa ya nasari pamoja na madarasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano, la sita. Na nasari yetu ni miaka, tuna nasari tatu. Tuna nasari tatu, baby, junior na senior. Wale baby ni wale wadogo kuanzia miaka 3, na wale wengine miaka 5, na wale wengine miaka 6. Kwa hiyo natoa wito wazazi waendelee kuwaleta watoto pale Doris.
Naitwa Isaac Kuzenza Sagara. Leo ninafurahi kwa mtoto wangu kuweza kumaliza elimu ya darasa la 7 katika shule hii ya Doris iliyoko Kijichi, Dar es Salaam. Pia ninawasihi wazazi wenzangu tuweze kuwalea watoto wetu vizuri na kuwasimamia katika masomo yao. Kama mimi hapa leo nina furaha kubwa sana kwa sababu mtoto ameweza kupata elimu ya darasa la 7 na ninafurahi sana.